Yeye mwenyewe mshirikina.
Msanii wako pendwa Rayvanny kwenye list ya Kamala hajawepo kabisa, yani katika wasanii wote ambao amewekwa, na wewe unasema kwamba Vanny Boy ni msanii mkubwa Tanzania, lakini kwa nini kwenye nani hajawepo kabisa yani kwenye chart?
Moja ya vitu ambavyo vimenishangaza kwa huyu mwanamama Kamala ni pamoja na Rayvanny kutokuwepo katika chati yake, lakini pia hata Diamondplatnumz hayupo kwenye chati yake. Nimejaribu kujiuliza ametumia vigezo gani kutokumweka Diamondplatnumz pamoja na Rayvanny. Ukimwangalia Rayvanny ndiye msanii anayeshikilia tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki, ameipata Afrima Marekani. Rayvanny unakujaje kwenye masuala ya chati wanamuziki waliofanya vizuri unamweka pembeni? Yaani inaingiliaje kwenye akili hiyo?
Huenda ulikuwa ni mtazamo wake, lakini mmekuwa mnapinga mtazamo wake na hiyo ni playlist yake.
Tunaheshimu mtazamo, lakini mtazamo wako unapaswa kuishia ndani kwako, ukizingatia wewe ni mtu ambaye una mamlaka. Mtu mwenye mamlaka lazima uzingatie itifaki, kwamba mimi mapenzi yangu ni huyu na huyu na huyu, lakini itifaki inasema 1 2 3.
Kwa hiyo nahisi hayuko sahihi.
Hayuko sahihi, sio nahisi hayuko sahihi yule mwanamama, hayuko sahihi.
Au labda wanasema mziki wa Chui hujafika kokote kule kama vile watu mnavyosema nyinyi.
Yaani mziki wa Chui haujafika BET Awards Marekani, tuzo kubwa, hakuna mwanamuziki yote Afrika Mashariki mwenye tuzo kama ile. Wanamuona, wanampa tuzo. Afrima wamempa tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki wa kiume. Diamond Marioo wakiwemo kwenye hizo kategori. Katoka Rayvanny kachukua tuzo. Kaenda Dubai kachukua tuzo mbele ya wanamuziki wa Asia pale Dubai kachukua tuzo.
Sasa Mr. Pimbi, ni kwa upande wa East Africa kule hazijapenya Marekani, hajazisikia, ndio maana ametaja playlist yake wasanii wanaofanya poa kule.
Audei unasema wapi hazijapenya? Kule Marekani. Sasa tuzo za Afrima zilifanyikia wapi?
Zinafanyikia Marekani, lakini msanii kategoria ya kutoka East Africa.
Baba, Rayvanny amechukua tuzo ya mwanamuziki bora Afrika Mashariki na zimefanyikia Marekani.
Ndio maana yake kule muziki wake hujapenya. Muziki wake hujapenya kule.
Sasa muziki wake haujapenya, ngoma imefikaje Marekani mpaka anachukua tuzo?
Si ni kwa upande wa East Africa inafanya poa.
Wewe nisaidie.
Kuna watu wanasema kwamba labda kuna hujuma ambazo zimefanyika, labda watu walioandaa ile list wamepeleka ngoma bana, huu tumtoe na huu tumtoe. Unahisi kuna hiyo kitu labda imefanyika?
Yule mama inawezekana amepewa listi. Yule mama atakuwa amepewa listi na watu. Bado nakutafutia video ya Harmonize hapo.
Nakuona.
I wish niipate.
Una lipi sasa labda la kushauri?
Mara nyingi nikiongea watu wao wanasema Mr. Pimbi anajiongelesha vitu visivyokuwepo. Mimi siongei vitu from nowhere. Nikikwambia Harmonize ameni approach kwenye video yake ninamaanisha. Nikikwambia nimekataa ninamaanisha, brother.
Video ipo.
Relax.
Mimi nakurudisha kwenye post yako nyingine ya juzi. Umemposti Kiba, alafu kama unamwataki sana Kiba sasa hivi.
Ni mzee ni
Wewe unafikiri kwa sababu gani unasema? Kwani muziki una uzee?
mziki nani amekwambia mziki hauna uzee?
Mbona wazee wanaimba na wanapiga bendi?
Yaani marehemu Bikidide ukimsimamisha anavyofanya vocal na Marioo utafananisha?
Lakini si anaimba bado?
Anaimba ndio, lakini ule uimara wa vocal huwezi kufananisha.
Alafu sasa hivi umekuja na mwataki sana Kiba, mashabiki zake wanakumind sana.
Tena Nasira naye huyo. Nasira naye kinyama huyo.
Kwani Kiba kakukosea wapi?
Kakosea walimwengu kibao.
Kwa kipi?
Acha tusiaseme, ana siku yake nimeyapangia.
Mr. Pimbi,
Ila Kiba nimemweka kiporo.
jana wasanii wenzako wa Bongo Movie, Mkojani na mwenzake, jana tuliona hapa katikati baada ya ugomvi kutokea na vitu vingine kama hizo, wameenda wakapatana, umeona, na kuna watu ambao wamekaa watu na kusema kwamba wametumia kiki ambayo sio sawa, ambao watu wanaichukulia kama ni kiki, umeona. Kwa upande wako wewe kama msanii mwenzao, kila ambacho amekifanya kina Mkojani, ile kugombana na nini, baadaye akakama watu wakawa wame solution, kwa kweli ulionaje?
Ule ni mchongo wa Diamond. Diamond ndo amewapa yale maelekezo. Na mimi nishawahi kuambia watu, Diamond ameshafeli. Yaani zama na nyakati zile za Diamond zimeshakwisha na zimefika mwisho. Ukitaka kuamini, angalia ile trending ya Mkojani walioitengeneza. Kwanza haija trend, ndio jambo la kwanza. Imekuwa ya kawaida.
Haja trend
Imekuwa ya kawaida. Wewe unaweza kuniambia ile imetrend? Brother, unajua issue ku trend? Sio haija trend ile. Ila imekuwa kawaida ndio.
kawaida,
So ile inatuonyesha namna gani ambavyo Diamondplatnumz ameanza kufeli na ameanza kuchoka kwenye ubongo wake wa kufikiri.
alikuwa anatoa solution kwa maugomvi
Solution gani? Bana, wale walikuwa na kipindi, wamesaini mikataba, wanataka kurusha vipindi vile. Basi sasa wanatafuta nano ya kuanzia. Na ukiona mtu anafanya hivyo, anatafuta tension za namna hiyo, ujue haamini kazi yake.
Diamond.
Yeye mpaka kina Mkojani wote hawaamini kazi zao.
Wote.
Wote hawaamini kazi zao. Wewe unatoa kazi yako, kwa nini utafute trending?
Kina Samofi
Kama kazi yako unaiamini, kwa nini utafute yote hayo?
tension.
Wewe umemwona Justin Bieber anavyotoa anatafuta attention.
Si ndio maana kuna kitu kinaitwa promo.
Promo gani brother? Kuna promo tunazijua sisi. Huyo nani Davido kila siku anafanya show Ulaya, mpaka kina Drake wanamzimia, kina Chris Brown. Umemwona ana tension gani? Tension ni mziki wako na sanaa yako unavyofanya vizuri, sio kitu kingine. So ndugu yenu amefeli.
Kwa hiyo nahisi ilipangwa ile.
Wamepanga kabisa, sio ilipangwa.
Na Dr. Cheni naye pia
Hii hapa bana. Video nimeipata, kama mtaipata.
Video ya Mr Pimbi kwenye ngoma ya Uno, si ndio hivyo?
Hii hapa.
Hebu tuione, hebu tuione.
Network problem.
Hebu tuione.
Hii.
Hebu
Angalia utamwona Pimbi hapa.
tuone hapa. Ilikuwa ni Uno hii. Mr Pimbi ulikuwepo.
Umeniona hapo?
Oh, unashangilia, unarukaruka pale.
Sasa hapo tumeshamaliza kushuti video ya Uno.
Kila kitu.
Tumeshamaliza.
Na nguo ulikuwa ushapewa hiyo. Okay.
Umeona? Na nguo nimepewa.
Sasa.
Kwa hiyo mimi ninaposema kwamba Harmonize anatamani kufanya kazi na mimi, mimi sio mjinga, sikurupuki.
Okay.
Mpaka kesho nawaambieni, mpaka kesho. Harmonize ni mtu ambaye anatamani kufanya kazi na Mr. Pimbi. Na mimi nilishamwambia Harmonize, ukitaka mimi nifanye kazi na wewe, rekebisha kwanza matatizo yako. Ukitaka kufanya kazi na mimi, rekebisha mambo yako. Bas, mimi nafanya kazi na watu smart. Brother, umeona video nimekuonyesha?
Unahisi Harmonize ana kinyongo na wewe ndio maana anafanya yote haya.
Mimi sijui kama ana kinyongo ama hana, lakini ninachoweza kukuambia ni kwamba, na nimekuonyesha na ushahidi, ana ni approach. Brother, naweza nikakuonyesha mpaka message na vitu vingine havifai.
Simu za juzi kiasi gani walikuahidi ndio maana ukakataa.
Asiwezi kutaja kiwango kwa sababu ukitaja kiwango unakuwa kama unakiuka taratibu na unakuwa so very professional. Mimi ni mtu ambaye nategemea kufanya kazi na kampuni nyingi. Sasa unavyoanza kutaja nimelipwa hiki, nataka hata kampuni zinakuogopa. So hiyo imebaki ni siri tu.
Okay. Okay, sawa, turudi kwenye ile ambayo tulikuwa tunaendelea. Kwenye masuala pia kina Mkojani kuna uchawi ambao ulitajwa mle ndani. Japokuwa kuna kiki, lakini mwisho wa siku wote wanataja kwamba kwenye movie na vitu vingine kama hizo mambo kama ya uchawi yapo sana yani. Hili jambo lipo kweli ama linazungumzwa tu?
Uchawi upo. Bongo uchawi upo, wanarogana sana, yani Bongo wanarogana. Na hawa wasanii wote unaosema unaojiona wenyewe wako anajiita top top top. Mwingine anajiita namba 1, mwingine anajiita namba 2, wote wachawi. Wote wachawi washirikina.
Sana.
Wote, huyu anajiita namba 1 na huyu anajiita namba 2. Wote mimi nakwambia ni wachawi na ni washirikina.
Unadhani tatizo liko wapi hasa kwenye watu wanaamini sana katika ushirikina?
Hawaamini mziki wao na mziki wao sio mzuri. Kwa sababu kama unaamini mziki wako, fanya mziki wako mzuri.
Lakini hawa ambao tunaambiwa ni wachawi lakini ndio hao wanafanya vizuri pia.
Sasa fitina, brother, fitina.
Fitina.
Fitina tu. Wewe nikikwambia leta albamu ya Mbosso hapa na albamu ya Marioo, unachagua albamu ya nani? Kali. Album kali.
Tumwachie shabiki atuambie.
Album ya Marioo ni kali. Lakini album ipi imeenda viral? Ya Marioo, ya Mbosso. Nikikwambia chagua album ya Mbosso, EP ya Mbosso na hii ya nani ya huyu Marioo. Brother, Marioo ana mziki mzuri.
Kaimba sana mle ndani.
Kaimba sana lakini ipi imeenda viral? Iliyoenda viral ya Mbosso.
Mbosso.
So ni fitina tu.
Kuna fitina nyingi ambazo zinafanyika kwenye hili.
Fitina zipo na hazikosekani.
Unashauri nini hasa wasanii ambao wanaamini uchawi na vitu vingine?
Waache kuamini uchawi na wale wasanii upcoming wafanye mziki wao mzuri tu. Wafanye mziki mzuri.
Umekuwa ukigusia sana kuhusu kolabo ya Justin Bieber pamoja na Chui Rayvanny, lakini sasa hivi inaelekea ni mwaka sasa, watu wanasema au Mr Pimbi labda anajaribu tu kunani mashabiki na hamna kitu chochote kile.
Justin Bieber aliparalyze. Wote tunajua Justin Bieber aliparalyze na alikuwa anaumwa. So mtu hawezi kutoka kwenye ugonjwa mkaruka naye pub collab chap chap, hapana. So tunamwacha atengamae afya vizuri.
Mimi si nimesema mtaiona collab inakuja yenyewe, relax, inakuja.
Collab inakuja. Chui na Bieber.
Bieber tena anakuja Bongo kushuti video Bongo na atakanyaga pale Next Level Music na vocal atafanya pale pale Next Level Music. Huyu Justin Bieber kipenzi cha watoto wa kike.
Uliandika kwamba Rayvanny amemnyang'anya Harmonize deal la CRDB. Ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Amempokonya. Sasa dili ambassador nani amechukua? Sasa amechukua nani? Vanny Boy. Ule ambassador kabla Vanny Boy alikuwa nao nani? Simla Tumbaku. Sasa tunapokonya jimbo baada lingine na hapo hatujamaliza. Kuna majimbo yalikuwepo kwake na yenyewe tunapokonya yote tunachukua.
Tumalizie lolote leo kwa mashabiki zako na kutazama.
Mimi niwashukuru mashabiki zangu kwa support yao kubwa sana. Wanaendelea kunisupport, lakini pia nishukuru media zenu zote kwa kweli mnaoendelea kunisupport. Mimi sina zaidi ya kuwashukuru na Mungu awabariki, na niwaambie mashabiki zangu kaeni mkao wa kula, mawe yanakuja, kazi zinakuja, tupo kwenye uba, tunakimbiza vibaya sana kwenye uba. Lakini niwaambie kuna tamthilia nyingine mpya inakuja ambayo imeproduziwa na Mr Pimbi, nimeisimamia Mr Pimbi chini ya kampuni ya Mr Pimbi, inakuja very soon. Kama itakuwa ni DSTV ama Azam, tupo hapa katikati tuna bargain, so yoyote atakayeweka hela nzuri tunamuuzia bidhaa.
Tuvikia vizuri. Shukrani sana kwa wakati wako.
Thank you very much.